Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa nusu fainali ya kwanza ya kombe la CRDB Sport Federation Cup ambao ulikuwa ukisubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo kutokea Mkwakwani Tanga ni mtanange ambao unakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam dhidi ya maafande hawa ambao ni JKT Tanzania kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo mchezo huu lazima mshindi apatikane ili kuweza kwenda hatua ya fainali michuano hii mikubwa ya kombe la CRDB Bank Federation Cup. Sasa kwa upande wa kikosi cha kwanza ambacho Yanga wameanza nacho, golini ni Djigui Diarra, namba 2 Kibwana Shomari, 3 Israel Mwenda, eneo la namba 4 Dickson Job, center back namba 5 Ibrahim Abdullah Bacca, eneo la kiungo namba 6 Mudathir Yahya Abbas, huku inga namba 7 ni Max Nzengeli Mpia, mshambuli kiungo namba 8 ni Duke Abuya, mshambuliaji namba 9 Prince Dube, kiungo namba 10 Stephane Aziz Ki, winga namba 11 Clement Mzize. Kwa hiyo tunaona hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga ambacho kimeanza leo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya JKT Tanzania. Wachezaji wa akiba una golikipa Komeni Abubakar, Azizi Andambwile, Khalidi Aucho, Clatous Chota Chama, Stefan Shekan Hamis, Kennedy Musonda, Pacome Zouzoua, Nixon Clement Kibabage, Dennis Nkane, Moses Samueli. Hao ndio wachezaji wa akiba wa klabu ya soka Yanga Sports Club katika mchezo huu wa nusu fainali ya kwanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya JKT Tanzania, na mshindi kati ya Yanga Sports Club dhidi ya JKT Tanzania akienda fainali atakwenda kukutana na mshindi kati ya Simba Sports Club ama Singida Black Stars, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 30 ya mwezi huu wa 5 mwaka 2025. Tuambie neno la comment kwa kikosi cha Yanga. Je, unaiona Yanga ikienda kuibuka na ushindi wa magoli mangapi siku ya leo?